Sote tunafahamu nchi yetu na dunia kwa ujumla inakabiliwa na tatizo kubwa la mmomonyoko wa maadili. Watu tumeacha mila na desturi zetu, tunakumbatia mila na desturi ambazo si zetu, lakini pia hazifai. Matokeo yake tunakiuka na kuharibu maadili na kujenga kizazi ambacho hakina faida kwa nchi. Ili kukabiliana na hilo, ndio maana tumeandaa mdahalo huu ambao unajadili sababu na vyanzo vya mmomonyoko wa maadili na nini kifanyike ili turudi kwenye njia iliyo sahihi. Katika mdahalo huu wa leo unaofanyika katika ukumbi wa Chandamali hapa mjini Songea, mkoa wa Ruvuma, nimeufungua rasmi, lakini kuna watoa mada sita ambao wanatoa mada zao, na baada ya mada hizo unafuatiwa na mjadala. Wananchi wote ambao wamealikwa na wamehudhuria watahusika kwenye mjadala huo, na baada ya mjadala huo kutakuwa na maazimio ambayo yataisaidia serikali kuweka mkakati ya kupambana na mmomonyoko wa maadili na kujenga nchi au na taifa lenye kuheshimu utamaduni wake. Malengo ya wizara ni kutekeleza ipasavyo sera ya utamaduni ya mwaka 1997, kutekeleza ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, kutekeleza ipasavyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa katika maeneo mbalimbali katika kukuza na kuheshimu maadili na kupambana na viashiria vyote vya ukiukaji wa maadili. Hayo ndio malengo ya wizara, na unachokiona leo ni sehemu ya utekelezaji wa malengo hayo.